J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa kabambe na JSM Real Estate, wauzaji wa viwanja vya makazi ya biashara, na baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Najua kila mmoja anatamani kusikia hatma ya Tanzania kuandaa fainali za AFCON 2027, na sasa habari njema ni kwamba nakuletea hapa. Tunafahamu Tanzania imeungana na nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda ili kuweza kwa pamoja kuandaa fainali hizo za AFCON 2027. Sasa hatma ya Tanzania kuandaa fainali za AFCON 2027 itajulikana siku ya Jumatano. Hatma ya maombi ya Tanzania, Kenya na Uganda kuandaa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 itajulikana Jumatano, itakuwa ni Septemba 27, 2023, katika mkutano utakaofanyika jijini Cairo, Misri, wajumbe kupiga kura. Tanzania, Kenya na Uganda ziliwasilisha maombi ya pamoja na jana viongozi wake walikutana Dar es Salaam ili kupanga mikakati. Akizungumza jijini Dar es Salaam, aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakub amesema wameandaa mikakati imara ya kuhakikisha wanapata wenyeji, ikiwemo kwenda kufanya kampeni za pamoja kwa njia ya kidiplomasia. Nikimnukuu anasema, makatibu wakuu wa Wizara ya Michezo kutoka nchi zetu tatu, Kenya, Uganda na Tanzania, tulikutana na tayari tumepokea barua kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Afrika CAF inayoeleza Septemba 27 mwaka huu ndio kura ya kuamua nani awe mwenyeji wa fainali hizo zitapigwa huko Cairo. Kwa hiyo tuliona nchi zetu tulizoomba kwa pamoja tukutane tupange mikakati namna ya kupata ushindi, amesema Yakubu. Amesema kwamba baada ya hapo kulitarajiwa pia kuwa na kikao cha mawaziri wa michezo wa nchi hizo. Wanajipanga kwenda Misri kwa ajili ya kufanya kampeni ambazo zitakuwa na lengo la kuwashawishi wajumbe wapige kura, kwa sababu kuna nchi nyingine zimeomba kuandaa fainali hizo. Nikiendelea kumnukuu, anasema kwamba kikubwa ambacho CAF wanakitaka kuangalia ni miundombinu, ambapo kwa sisi hatuna shaka nalo swala hilo. Tunaendelea na maboresho ya uwanja wa Benjamin Mkapa na pia tunatarajia kujenga viwanja vingine. Tutumia viongozi wenye ushawishi kama njia ya kidiplomasia, Rais wa TFF Wallace Karia pamoja na Leodegar Tenga ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa CAF. Natumai juma lijalo tutakuwa na habari njema. Tuombeane heri, amesema kiongozi huyo. Kama maombi hayo yatafanikiwa, itakuwa mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki iliyo chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa nchi ya Tanzania, Yoweri Museveni kwa Uganda na William Ruto wa Kenya kuweka historia ya kuandaa fainali za AFCON 2027. Unadhani fainali hizo zitakuwa na mvuto gani AFCON 2027? Tunaona kwenye michuano hiyo inaacha alama kubwa sana kisoka, lakini pia inatangaza tamaduni za sehemu husika. Tunaona nchi husika pale ambapo zinaandaa tamaduni zao zinakuwa kiukubwa, lakini tunaweza kuziona kupitia mpira wa miguu. Unadhani kwa East Africa, Afrika Mashariki, nembo gani ambayo itaenda kuachwa au alama gani ambayo itawakilisha vizuri sana tamaduni zetu, au ubunifu upi ungependa ufanyike zaidi kwa Afrika Mashariki kwa vile ambavyo unavyojua kwenye nyanja nzima ya culture na biashara kiujumla? Na hii itaongeza nini kwenye CV ya soka letu la Afrika Mashariki, especially kwenye nchi yetu ya Tanzania ambayo mpaka sasa tunasifika kwenye soka, kwenye renki za ligi sisi ni ligi bora namba 5, yani NBC Premier League au ligi kuu Tanzania bara ni namba 5. Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Wana miradi Kigamboni na Mkuranga. Kigamboni wana miradi pale Gezaulole. Leo hii kajipatia square mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini pia Kigamboni wana mradi Cheka, wanauza square mita 1 JSM Real Estate kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Lakini pia wale ambao wanahitaji viwanja pale Kigamboni Mwasonga, square mita moja leo hii unauziwa kutoka JSM Real Estate kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania, bei sawa na bure. Lakini kwa Vikindu Mkuranga wanauza square mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania, na viwanja hivi vipo sehemu ambapo panafika kirahisi, huduma au mahitaji muhimu ya kijamii yote yanapatikana kama umeme, maji, viwanja vimepimwa, barabara nzuri, shule, masoko, hospitali pia zinapatikana. Wahi leo JSM Real Estate umilikishwe kiwanja, kwa sababu kila siku zinavyoenda ardhi inazidi kupanda thamani, na ndio maana JSM Real Estate wenyewe wanakuambia miliki kiwanja, na miliki kiwanja kwa bei nafuu na kiwanja ambacho kizuri kabisa. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja la JSM_real_estate. Lakini pia ukitaka kufika ofisini kwao ni Kigamboni, maeneo ya Ungindoni Madam Cash. Kama upo feri ya Kigamboni, unapanda gari za Tuangoma au unapanda gari za Kibada, unashuka kituo kinaitwa Ungindoni. Ukishuka hapo hapo kituo Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto tuna bango kubwa kabisa, utakuwa umefika ofisini kwao JSM Real Estate. JSM Real Estate, miliki kiwanja. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.